Yes, hello my country people. Thank you for being a very supportive family and I appreciate a lot. And before I do this video of today, first of all I want to clarify something. Nimeacha Ezekiel hapo nje kwa gari, nimemwona hapo nje kwa gari. So nikasema let me do a quick introduction because nowadays nimerealize nimekuwa nikianza video bila introductions. Anyway, guys, nimekuwa na maswali mawili matatu zinanisumbua kichwa kwa sababu you guys are my family and I would really like kuwapatia ile kitu mnataka, na siwezi taka kuwa force, but at the same time I want to ask this, what do you think? I've taken time before nifanye any follow up of this story of Ezekiel, more especially sikuwa na hiyo story until Amadi akapatikana venye alipatikana, but amefika. Yes, karibu.
Yes.
Mkurugenzi mkuu, kiongozi.
Habari.
Kwa smart bwana na trench coat.
Asante. Mbona umenipita huko nje ukikimbia kimbia?
Si nilikuwa nafikiria hujaniona.
Bali mrembo.
Eh?
Kuna mrembo wako.
Uliachana na hasira? Eh?
Hasira.
Nilikwambia sisi ni mandugu, ni mandugu.
Mimi sina hasira.
Eh.
Hata kama nina hasira, si kila mtu ana hasira yake tu. Lakini naye inategemea ni hasira gani.
Hizi zako zinakucontrol, hizi zako zinakucontrol Ezekiel bwana. But anyway, how have you been? Tangu tuachane na wewe pale.
Mimi niko salama.
Ukasema utatuambia story ya Daniela imekuwa namna gani naye?
Daniela, hiyo sitaongelea kwa sasa hivi.
Eh. Okay.
Sasa ile kitu mimi nakuuliza, unajua mimi niko na mambo mawili na niko na haraka. Wapi huyu mjinga? Huyu mjinga alikuwa na amekuja kusumbua sumbua kwangu. Ndio nataka hajaonekana.
Ezekiel, lakini siwachange marengo.
Ya nini?
Sasa mjinga amefanya nini?
Nakuuliza yeye yuko wapi?
Siwachane na hizo vitu. Nini mnashikashika vitu za wenyewe?
Ni sawa, nilikuwa naangalia hii ni nini. Sawa. Wapi huyo mjinga?
Naweza itoa hapo kama inakusumbua.
Haina shida, iko sawa.
Okay.
Huyo mjinga ako wapi?
Unaongelea nani, Amadi?
Okay, hiyo hata wachana naye, hiyo si muhimu sana. Muhimu kabisa ni ile ya kwamba nilikuwa nataka kumuona mchungaji. Yuko area?
Mimi nimefika tu sahi. But nilikuwa nimecommunicate naye. Hakuwa around. So, medidirect akanipatia key. Ya, kwani kuna issue? Yeah, by the way ulikuwa umesema.
Hiyo nilikuwa nikuje kumuona.
Okay.
Hiyo sana sana si ya huyo mjinga ilikuwa inanileta, lakini nilikwambia kama atafika ataniambia ni shida gani.
Mbona unaita mtoto wa watu mjinga? Reason kubwa ya kuona yeye akiwa mjinga akiwa mwerevu ni gani?
Unajua huyo kijana kulingana vile anafanya vitu si kitu ya vizuri. Afanyange kama mtu ako na akili. Kwa sababu mtu ako na akili hawezi anza kukimbizana na mpapa kama mimi. Mimi ni mtu mzee, nimekomaa, nina akili yangu timamu, anafaa kuweka mipaka. Sasa akikuja close na mimi, hiyo inaonyesha heshima ndogo sana. Sasa angekuwa na akili kwanza angeweka heshima ya kwamba huyu ni mtu mzima. Sasa haifai niingie kwa hii laini tu. Lakini kwa sababu yeye ni mjinga, ndio naona anafanya vitu kiujinga ujinga. Imagine ukitaka kujua ni mtu ni mjinga. Yeye anatoka mahali penye sijui anakaa wapi, sijui anakaa kwa mama yake, sijui anakaa wapi. Anakuja mpaka kwa boma yangu kugonga eti anataka kuniona mimi. Na amejua ya kwamba amenitusi. Na anasumbua askari. Sasa mimi napigiwa na askari wangu wa geti ya kwamba iko kijana hapa anakutafuta. Nani? Akaniambia jina. Sasa mimi nikashindwa iko shida gani? Umesikia? Sasa huyu anamwambia ziko na yeye anataka kulazimisha kuingia ndani. Sasa wewe hebu niambie, huyo ni mtu ako na akili? Anatoka kwake anakuja mpaka kwangu kunitafuta. Ananitafutia nini?
Lakini Ezekiel, acha nikuulize hii swali nilikuuliza ile wakati mwingine. Wewe na wewe uko na hiyo akili kama mtu mzima.
Now uko na hiyo, Mungu amekubariki basi na kipawa cha kuongelesha watu vile ulisema. Mbona uweke uadui na kijana mdogo kama yule, umuite mjinga? Sasa ule mtu ambaye unamfunza pale nje anakuja kuomba advice kwako, akipitia tu aone hii video ama asikie hii maneno, unaitana mjinga, unaita mtoto mwingine mjinga, atakufikiria aje kwa wewe kama mentor wake?
Unajua ukiwa mjinga ni mjinga, na ukiwa mtu mwerevu ni mwerevu. Mwerevu anaonekana kulingana na hekima yake. Unaona?
Mwerevu anaonekana kulingana na hekima yake. Wewe uko na hekima gani kwa ule kijana?
Sasa unajua mimi hakuna mahali nafuatafuata huyo kijana. Kijana ndiye ameinuka kunifuata.
But wewe ndio umemtumia watu wakaenda kumpiga according to yeye vile alisema.
Unajua
That's why anakutafuta akienda kwako kukuuliza ni nini unamuuliza.
Si alisema atanifinya. Tena kwa nini analia?
Na mbona
Alisema ngoja kidogo. Yeye alisema atanifinya mimi. Sasa ni nini tena? Kama anaweza wa kufinya, kwa nini akifinywa analia?
Mbona umtumia watu waende wamwataka?
Sikiza, hatutaongelea hiyo. Ile kitu ya muhimu kabisa ni ile ya kwamba mimi wacha ni jue mahali mchungaji yuko. Hiyo kwanza ndiyo alikuwa wa muhimu. Kama huyu kijana yuko, hata hakuna kitu tunaendelea kuongea na wewe. Kwa sababu hiyo naona haitanisaidia kwa sasa hivi. Halo pastor. Habari ya masiku. We, tumepoteleana sana. Umenitupa. Juzi ndio nimekuona kwa highway. Kiwa ile site ingine nikaona gari yako na mimi nikiwa hapa sasa. Nikasema unajua sasa ukiwa kwa highway naye mambo mingi kupigiana simu haikuangi vizuri. Nikasema wacha tu nitakupigia siku ingine, lakini leo nilikuwa nakuja kuona, sijui ni kama umesahau. Oh, emergency. Wow. Oh, sasa we leo nimefanyiwa kitendo ingine siwezi kuambia. We ile kitendo nimefanyiwa, nimefika tu hapa karibu na ofisi. Kushuka naona mguu yangu ni kama iko na pancha. Nimejaribu kuona vijana hapo wanitolee hiyo mguu.
Karibu.
Ai, nimepata sina wheel spanner, ni kama sijui imeenda kwa car wash, sijui ilipotelea wapi. Oh, uko njiani unakuja na gari yako.
Sasa kidogo tu. Na.
Oh. Oh, kwa hata wewe usaibiwa, uliibiwa mpaka cheki.
Karibu.
Oh, ulinunua ingine. Mambo ya magari inakuanga hivyo. Lakini yangu sijui vizuri ili
Ni nini sasa? Hebu tuendelee.
Weka kitu kando, nimekuja hapa.
Amadi.
ni nini mbaya na huyu kijana?
Ulidhani sitakupata, si ndio?
Amadi.
Kwani kuna shida gani na huyu kijana?
Uliona sitakupata, sio?
Amadi.
Yeah?
Tutulie tuongee. Okay. Ni
Iko shida gani na huyu kijana?
Huku ndo umemficha, si ndio?
Yeah?
Unaona sitakupata. Nini ulimfanyia yeye?
Hii kitu
Nini ulimfanyia?
ana.
wewe unataka nini na mimi?
Mbona unatumia vijana wakuje kuniattack?
Ni nini na kusumbua?
Mbona unatumia vijana wakuje kuniattack hapa?
Huyu kijana.
Ona.
Wewe una shida gani?
Ndio mimi na maisha yangu ya.
Una shida gani na mimi?
Haujachoka na maisha yangu ya.
Wewe una shida gani na mimi?
Ezekiel.
Eh? Eh?
Amadi, tulie, umeumia.
Wewe unaongea nini?
Ona.
Ameumia nini?
Nimeumia, si nimeumia, huyu ndiye amefanya nimeumia. Sio nimefanya nimeumia.
Ameumia nini? Umeumia wapi? Umeumia wapi wewe?
Usinishike hivyo. Si ungekuja nipige wewe mwenyewe.
Wewe una shida gani na mimi?
Si ungekuja nipige mwenyewe.
Una shida gani na mimi?
Mbona nitumie vijana wakuje kuniattack?
Eh? Wewe una shida gani na mimi? Eh? Wewe sikia bana nikwambie.
Hapana bwana. Imeisha.
Sitaki kesi na wewe, sawa?
Wewe unaongea kitu gani hapa?
Wacha ishi hivyo.
Nakutafutia mapolisi wewe.
Eh? Hauna heshima hapa kwa pastor?
Nakutafutia mapolisi.
Hauna heshima hapa kwa pastor?
Mbona huna heshima, unatumia vijana wakuja kunini?
Mtu mzima wacheni ujinga.
Wewe.
But unamgonga mahali pabaya bwana.
Ezekiel, tulia. Tulia.
Anaongea, anacheza na nani?
Tulia. Sasa nimekwambia wewe ni umeumia bwana sasa.
Eh? Anacheza na nani hapa?
Ezekiel, hebu kaa hapa.
Wewe kwenda huko.
Usimkanyage bwana. Hebu kaa huko tafadhali. Tafadhali.
Anakuja anakuja fujo kwa nani?
Hapana. Sasa ni nini sasa? Ezekiel, acha ujinga bwana.
Kwenda huko.
Unasukuma. Utaumiza mtoto wa watu ona sasa.
Awache hiyo ujinga ako nayo.
Unakanyaga mtu kichwa. Sasa na wewe Amadi, si nikwambia nimekuonya mara ngapi?
Nakwanga na ujinga.
Achana na huyu jamaa.
Hii nijui mimi.
Hebu tulia, hebu tulia.
Nitulie nini? Eh?
Ona venye umeumia.
Aka mtu kananizoea sana.
Ezekiel, kaa chini tafadhali, kaa chini.
Eh? Mpaka sasa hivi niko kwa ofisi ndio anakuja kunizoea hapa.
Hapana. Mnakuja kupiga. Ameumia huyu mtu, ameumia. Ako na kidonda kubwa sana.
Sasa hiyo inanihusu nani? Inanihusu nini? Inanihusu nini mimi?
Amadi.
Eh?
Sawa, kaa chini.
Inanihusu nini?
Umeshinda basi.
Mimi hata naweza kukamaliza haka kama. Eh? Nimechoka na maneno ya hii kitu. Eh?
Sasa ukimuumiza alafu.
Eh? Na kwani ni nini? Hii kitu ndio ilikuwa inasema itanifinya hii.
Ukimuumiza alafu. Hapana, hapana, hapana.
Hii kitu ndio ilikuwa inasema itanifinya.
Wewe kaa chini bwana tuongee. Kaa chini. Kaa chini.
Hii.
Mnaweza solve. Nyinyi ni watu wazima, nimekuambia.
Huyu.
Wewe si ni mchungaji unafaa ku.
Huyu wewe nakuwinda sana wewe. Huwezi kuja hapa kuleta furugu hapa kwa pasta.
Hebu Amadi, hebu amka.
Eh?
Hebu amka.
Eh? Naletea nani furugu wewe?
Ah, bwana tu ujinga bwana. Ah. Sasa unachukua ya nini?
Eh?
Hebu.
Wewe hata wewe kwenda huko. Unaleta furugu gani hapa?
Bwana, unajua kitu ni mbaya kwa macho. Wewe. Eh?
Sikiza. Wewe wacha bana hiyo mchezo wako.
Inaonja hivyo. Inaonja hivyo. Kwani una flexia watu acha acha.
Mimi sitaki. Mimi bana wacheni.
Ezekiel, tulia, tulia.
Usinifanyie hiyo ujinga unanifanyia.
Tulia basi, tulia hata wewe.
Unashika nani?
Ezekiel, Ezekiel, acha ujinga.
Eh? Eh?
Acha ujinga.
Unajua wewe ndio unapatia huyu kijana kichwa.
Si utulie, unapulizia watu waje kwa macho.
Eh? Wewe ndio unapatia huyu kijana kichwa.
Ah, wewe kaa chini.
Eh?
Na nampatie kichwa aje.
Eh?
Kaa chini.
Una shida gani na mimi?
Kaa chini tuongee tafadhali. Ezekiel.
Wewe wacha nikwambie. Mimi hamjanileta hapa tukuje kukosana.
Ezekiel.
Na nimekuheshimu sana.
Hutaumiza kijana. Hautaumiza kijana wenyewe bure.
Wewe unaona unanikosea heshima.
Na nakwambia pia hutaumiza kijana wenyewe bure. Unaona? Hebu ona. Sasa hivi.
Wachana na mimi bana.
Anauguza vidonda zake hapa hivi ni mgonjwa.
Hiyo ni sauri yake.
Hii damu utalipia. Hii damu utalipia.
Wewe wacha kwa ng'ombe hii unyamaza. Talipia nini hiyo?
Hebu. Sasa unaona.
Hiyo damu sasa mimi ananisua na damu niangalie nifanye nini?
Hebu Amadi amka, kuja kae.
Achana na hiyo ujinga yake.
Hebu.
Sasa nitakaa tu hapa ni.
Hapana, kaa hapa kuja.
Sitaka nione kikufa.
Wewe toa hii mguu yako hapa. Wewe toa.
Nitakufia hapa mbele yako.
Kuja kaa hapa Amadi.
Si ukufe. Kwani ukikufa kushi unashikwa?
Amadi. Hebu Bella, toa hii kitu hapa hivi.
Eh bana, toka na wewe hapa.
Sasa mimi unaniuliza nini? Unaniuliza nini?
Ni nini? Huyu si mtoto.
Sasa unanisukumia nini?
Huyu si mtoto. Huyu si mtoto.
Acha unyama.
Wewe kwenda huko bana.
Acha kuwa na roho ya unyama.
Mtu anatembea na tupaki kama mganga.
Sasa kuwekea
Ngoja.
Kijana mdogo amekuwa kama mganga.
Hapa kuna nini? Kuna uchafu umeingia.
Eh? Kijana mdogo amekuwa kama mganga.
Hii si uganga.
Eh? Wewe ni mganga.
Nimekuletea hii ukuje uone.
Umeniletea nini? Umeniletea nini? Hii kitu gani unanionyesha hapa?
Laptop yangu umeharibu. Umeharibu, umetuma vijana wakuja kuniharibia laptop.
Nini hii sasa unanionyesha nini hii?
Achana nayo.
Nimeharibu nini hii ananionyesha?
Si mtu mkae chini. Okay.
Nini nakusumbua na life yangu? Nini nakusumbua na maisha yangu?
Wewe sijakufinya.
Tujaribu kuwa na communication.
Kitu gani unaniletea?
Sasa unanitoa damu.
Let's try to talk.
Sasa unanitoa damu. Mimi
Kitu gani unaniletea?
Pole pole.
sitakushika.
Hey.
Sitakushika. Anything you do to me, it will be used against you in the court.
Hiyo ni wewe. Hiyo ni mdomo yako na hakuna kitu inafa.
Sijakushika mimi. Umenitoa damu hapa hivi. Jana juzi umenitumia vijana. Laptop yangu ndio imeharibika. Thank God kuna kamera hapa hivi.
Hii ni kitu gani hii unaongea?
Thank God kuna kamera.
Hii ni kitu gani hii unaongea naye hapa?
Hey.
Hiyo ni kitu gani?
Imerekodiwa. Mimi sitakufanyia chochote. Sitakufanyia chochote.
Hiyo kitu gani? Hiyo kitu gani tino unanionyesha laptop? Laptop ni nini hiyo? Peleka hiyo mkebe yako mahali unapeleka.
You will pay for this. Utalipia.
Chukua hiyo mkebe yako mahali unapeleka.
Angalia.
Amadi, kaa. Kaa hapa chini.
Wacha kunionyesha hii ni nini unanionyesha?
Unajua imenigharimu how much?
Kwenda huko.
Nimepeleka kwa fundi hii kitu haitengenezeki.
Kwenda huko. Hiyo huwezi nionyesha kitu kama hiyo.
Amadi, jaribu ukae chini tuongee.
Hii ni nini unanionyesha hapa?
Nilijaribu kuachana na yeye. Nimeachana na yeye.
Hapana.
Hii ni nini unanionyesha hii?
Nimeachana na yeye.
Achana nayo.
Nini hiyo unanionyesha hii? Hii
Kaa chini.
Si
Kaa.
ni laptop sasa.
nimekwambia nimekuachia Daniela. Nini zinakusumbua?
Hii ni kitu gani?
Sawa.
Demu kunitumia vijana ilikuwa gani?
Hii ni kitu gani?
Si umekuja nipige wewe mwenyewe.
Hii ndio unatembea. Sasa umeinvest kwa hii?
Ndio unatisha watu naye.
Utalipia, utalipia.
Ndio unatembea tembea na bangi kama
Angalia, umetoanisha vitu zote ndio hii.
toa huko.
Nimetoa kwa fundi, kitatengenezeki.
Toa huko hii kitu. Toa huko.
Mimi sitafanya chochote, lakini God will pay for this.
Nakwambia hivi, hiyo ujinga yako utawacha.
Mungu atakulipa.
Na ni vile nimeheshimu hiyo ofisi ya pastor.
Sasa hiyo umenitoa damu hapa hivi.
Wewe, hata sichakutoa, hata sichakutoa, sichakufinya, nitakufinya mpaka utoshee kwa gunia.
Umenitoa damu. Umenitoa damu. Ni sawa.
Wewe wachana.
Mimi sitakufinya.
Wewe ni mtoto mdogo hapa unataka kupishana na mimi.
Sitakufinya. Life yangu umeifanya imekuwa miserable.
Nini hiyo? Wewe ndio umefanya.
Umeniaibisha huku nje.
Kwa nini unanifuatafuata?
The last time ulitumia Rose message gani ukimwambia nini?
Usawahi ngoja, usawa
Ati mimi nachukua mke wako. Mimi na
nakuuliza uliingilia wapi maneno ya Rose? Uliingilia wapi?
sujamu ulimtumianga voice note.
Wewe toa hiyo mkono yako hapa.
We, jaribu kae chini.
Usinipoint mimi.
Jaribu kae chini tafadhali. Kaa chini tuongee.
We, wacha nikwambie, usinipoint. Wewe unijui. Umekuwa mchawi, umekuja kupishapisha kwangu.
Ezekiel umeniharibia maisha.
Wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi unakuja kupishapisha kwa geti yangu.
Hiyo time ningekupata mimi.
Nini ulikuwa unafanya?
Ningekupata mimi. Niko hapo na kamera.
Wewe sasa ni nini ungenipata ungenifanyia nini kwako huko?
Kwani Ezekiel huwezi ongea bila kurusha mtu?
Kwa nini? Kwa nini amekuja?
Kwani huyu kijana anakufanyia?
Kwa nini amekuja kupishapisha kwangu?
Hebu nipe ile stool Bella. Nipe ile stool.
Ni aibu gani ananipea?
Hata siendi huko.
Ni aibu gani kwani anataka nimuoe yeye?
Sasa.
Anataka kuolewa?
Okay.
Ananitafutia nini?
Amadi. Ezekiel anasema umeshinda the whole day kwa gate kwake ukimtafuta. The whole day. Ameniambia hivyo. Is it true?
Mimi kwa kwake kumtafuta. This guy ameniharibia maisha yangu. Umeniharibia maisha yangu. Umeharibu maisha yangu.
Acha.
Mimi
Wacha nikwambie.
Ona.
Huyu kijana awachane. Awache kuja kunipatia aibu kwangu kwa geti. Anaingia hapa anagonga gonga. Wewe unajua hiyo geti inapakwa rangi.
Mimi sitaki kujua.
Unajua hiyo rangi hiyo unagonga gonga na mawe.
Sitaki kujua. Mimi maisha yangu, haujui maisha yangu penye ilianzia, haujui venye na struggle.
Geti yangu unagonga na mawe. Nakuuliza, geti yangu unagonga gonga na mawe.
Na struggle. At least ni make my parents wale.
Una struggle wewe ni kitu una struggle.
Niko na familia, mimi niko na mabrothers wangu nyuma, wananitegemea mimi.
Una struggle nini? Sasa ndio una struggle.
Nasoma ni ule nini.
Kama wewe kwenda huko kama hujajipanga, unalilia nani hapa?
Na search for naishi single room, naishi single room huko.
Enda ulilia wazazi wako, si mimi. Mimi wewe si.
Bado unanifuata, hauachani na maisha yangu.
Sasa kama unaishi single room ni wewe.
Jua kuna watu wananitegemea mimi, watu wananitegemea, mabrothers zangu wananitegemea mimi.
Wewe weka bidii, weka bidii uwe na kwako. Wacha unaniambia eti unakaa single room.
Saa mimi niliweka bidii, niliacha. Niliacha kufuata maisha yako, lakini wewe ushughuli hauachani na mimi, hauachani na mimi.
Unakaa single room. Mimi na single room. Unaishi kama kuku. Unaniambia eti unaishi single room. Sasa nikufanyie nini?
Nini ulikuwa unatumanga vijana wako kuja kuniangalia chenye angalia madhara yamenileta.
Eh? Ni
Itabidi nilipe laptop. Nitaanzia wapi? Sasa ni laptop kununua mpya.
hii kitu wachana naye hiyo unanionyesha. Hii sasa hii ni kitu gani?
Hii haifanyi, nimepeleka kwa fundi haifanyiki.
Hii ni kitu gani unanionyesha hapa? Unanionyesha kitu gani hapa?
Hata kama haifanyi ndio ni jasho yangu, ni jasho yangu.
Hii kitu unatembea na hii bagi kama mganga na kuonaga naye unaweka kwa mgongo. Kumbe ni hii kitu ulikuwa unaweka kwa mgongo kama mtoto. Hivi vitu vimepitwa na wakati ndio unatembea tembea naye.
You see Ezekiel, you think this is over? It's not over by the way.
Yeah?
It's not over. You ni God ndo atadeal naye.
Wewe ni kijana, nunua kitu ya muhimu, nunua kitu ya muhimu.
God atadeal na wewe.
Hii kitu gani unanunua hapa? Unalilia lilia nani hapa? Tunatolea machozi. Sisi tushaona hizo vitu na wacha wewe.
Achana life yangu, achana tu na life yangu. Hata mimi niishi kwa peace venye nilikuwa naishi kwa peace. Sawa. Stop all of this. Achana nayo. Mimi kuacha kwa mikono ya Mungu pekee. Na before nikuache kwa mikono ya Mungu, lazima sheria itachukua mkono wake.
Wewe una sheria. Wewe una sheria. Wewe utanipeleka wapi? Wewe utanipeleka wapi?
Ni sawa.
Wewe uko na nini?
Hakuna penye nitakupeleka.
Nakuuliza uko na nini?
Hakuna penye nitakupeleka.
Wewe uko na nini?
Hakuna penye nitakupeleka.
Basi wewe unyamaze.
Mimi chenye niko nacho ni miaka mingi ya kuishi, ni miaka mingi ya kuishi.
Uko na nini? Uko na nini?
Na hata niishi hiyo miaka yangu vizuri.
Wewe gani? Sasa umeishi miaka ngapi?
Achana miaka, achana.
Kama umeanza na vituko hivi, utaishi miaka ngapi wewe?
Si vitu zimeletwa na wewe. Si vitu zimeletwa naye.
Miaka gani?
Mimi nilikuja hapa hivi kumtafuta Daniela.
Ukitaka kuishi muda mrefu wewe enda polepole. Hii dunia haikungoji wewe. Dunia inasonga, haikungoji wewe.
Sawa.
Umesikia?
Na hata basi nenda na maisha yangu pole pole. Achana na mimi Ezekiel. Achana na mimi.
Huyu kijana mimi nitamufinya.
Wacha maisha yangu ba.
Wacha asipoachana kunifuatilia fuatilia, nitamufinya. Last time ameninyang'anya simu nikiongea na mke wangu Daniela. Akashika simu. Leo naongea na mchungaji na niko kwa ofisi yake. Ananikosea heshima. Eh?
Lakini ni
Hiki kitu kuna nguvu gani hapa kinakuja kufight na mimi?
Ezekiel nimekuuliza.
Kitu hata hakiwezi kikajitegemea ndiye anakuja kufight na mimi.
So sasa hivi mtu akikuletea kesi wewe ndio
Ndege sijenge unajini wewe ndo unanilisha.
Wewe unajitegemea nini?
Wewe unanilisha. Wewe unanilisha.
Wewe unaishi kama ndege.
Nimekuitisha shilingi moja kutoka kwako.
Kwenda huko.
Nikilala njaa na kuitisha pesa wewe.
ai.
Mimi na struggle kivyangu.
Wewe unaona unakula?
Na struggle kulisha brother zangu, na struggle kulisha mama yangu.
Wewe unakula? Wewe unakula?
Ndio najinyima wao wapate msaada nini?
Wewe unahitaji msaada halafu unasema eti wewe unajilisha.
Hata siwezi kachukua msaada wako. Mimi na struggle peke yangu, hakuna msaada yenye napokeanga kwa mtu. Na struggle peke yangu.
Wewe sikiza, na nikwambie kijana, ungekuwa mtu uko na akili na wakati ungenichua, ungerudi chini hata ningekurudisha shule usome.
Hasa kati ya mimi na wewe nani hana akili? Na kati ya mimi na wewe nani hana akili?
Ezekiel.
Wewe
Bado hujaijua hivyo.
Ah, Ezekiel, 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 Ezekiel.
wewe sikia nikwambie. Yeah?
Ezekiel, acha, acha Ezekiel.
Hii kitu inaweza nyonga hii.
Unamnyongea. Si ushamnyonga already, ushamuumiza. Ezekiel,
Ezekiel. You see, you don't have to fight to be a gentleman, Sam.
kaa chini.
Hii kitu inataka nini?
You don't have to fight.
Wewe unataka nini?
Gentleman ukaa chini uongee.
Unataka nini? Unataka nini?
Umeleta madhara kwa mwili wangu, umeleta madhara kwa laptop yangu, umetorment my mind, umetorment my life.
Sikiza. Mimi ninakwambia hivi.
Bado huridhiki na mimi, umenichukulia mke wangu, hauridhiki na mimi.
Wacha nikwambie. Nitakufinya. Nitakufinya.
Kwani ni nini mnaulizananga ni wewe?
Hii mtu anakaa kama mjinga.
Ukaa kama mjinga.
Mimi hata sina shida na yeye.
Eh.
Mimi nimemuita hapa kumuuliza. Kuchapisha kwa keti yangu. Nina deni yake.
Nilikuwa nataka kulipia hii.
Na nani?
Nataka kulipia medication yangu kwa hospitali.
Kijana, usikubali kuumie na hii spidi zako. Wewe hujui mahali mimi nimetoka na hujui mahali mimi nimelelewa. Na hujui mimi nimefanya vitu ngapi. Wacha kuona mtu tu hivi unaanza kufuata fuata.
Okay, kwa hizo vitu zote, kwa hizo vitu zote unajua nini kunihusu?
Wewe unakuja mpaka kwa geti yangu.
Unajua penye mimi nimelelewa, unajua penye mimi nimetoka, unajua penye mimi naishi.
Utajua nilitanguliwa kuzaliwa kukuliko wewe. Utajua.
Utangulia kuzaliwa lakini una behave ni kama ulizaliwa jana.
Mimi ninakwambia.
Wewe una behave.
Unajua naheshimu hiyo ofisi. Wewe wacha nikwambie. Ukitaka kuishi, wachana na mimi.
Ni sawa, nitaachana na yeye. On one condition, pia uachane na mimi.
Sasa wewe nakufuata na nini?
Uachane na mimi.
Nakufuata na nini?
Na juzi umetuma vijana hao kuja, nimekuwa nimekosea nini?
Unajua vile ulikuwa umenitusi juzi?
Nilikuwa nimekuongea nini?
Kwa nini ulikuwa unanitusi?
Si ni vitu tulikuwa tunaongea za Rosi hapa, vitu mbaya hapa, vitu za kuniharibia jina.
Kwa nini unafuatilia? Rosi ni mke wako.
Na wewe ni mke wako, si uliachana na yeye? Si achana na yeye aende kwa amani pia.
Sasa kwa nini anakuingiza ndani kwa vita yake na yeye? Wewe unajua mahali ilianzia? Hasa kuambia vita yangu na yeye imeanzia wapi?
Nitaka kujua nini? Nitaka kujua. Mimi nilikuwa namdefend.
Kwa nini unaingilia?
Kama huyo ni mama yangu, kama mama yangu, kama sister yangu mkubwa.
Wewe ni mtoto.
Wewe unaanza kusema namchukua. Namchukua mke wako.
Sasa hivi unajua mahali penye yuko? Eh? Yeye ako mahali ametulia. Wewe nitakufinya. Sijakufinya bado.
Ezekiel, nakwambia kuna kamera ina record. Na mimi gonna take this matter to the police.
Wachana usiniambie mambo ya kamera.
Ni sawa.
Hizi nimezoea. Hizi ni vitu za ujinga tu.
Ni sawa. Ndio hujazoea kwa polisi. Haujazoea. Na usione nimekaa hapa hivi, usione nimekaa hapa nimekuwa mnyonge.
Hata chukua hizo picha zote upeleke huko kwa polisi. Umesikia?
Hatukadhani unaweza fanya anything unataka.
Wachana hiyo ujinga yako.
Najaribu kupea heshima yako hapa.
Mimi nimekwambia.
Unakuja kunipiga. So umenikanyaga hapa.
Mimi usinizoee.
Kidonda changu ilikuwa imepona. Nimetoka leo hospitali hivi. Kwa bili yangu nimelipa.
Mimi ninakwambia usinizoee.
Umenitoa damu saa hivi. Tena nirudi kwa hospitali tena.
Wewe usinizoee.
Hujui pesa inaharibu wewe. Hujui pesa inaharibu wewe.
Wewe una pesa gani? Una pesa gani wewe? Una pesa gani?
So nishike hivyo utamnunulia keki.
Yeah? Hii kitu gani? Hii ni kitu gani ananionyesha hapa? Anabeba beba na hii kitu kama mganga. Yeah? Mtu ako na akili anabeba beba hii kitu kwa mgongo, anaweka kwa mgongo kama mtoto mdogo.
Ezekiel, huu kijana wewe unaweza kuwa mentor wake ukifikiria vizuri na ukimguide vizuri, lakini si kumtusi.
Unamguide nini?
Uzee ni kuwa
Unajua vile alinitusi. Mimi ni mjinga.
sasa akikutusi wewe ni mjinga, unaigeuza hiyo ujinga, unamuonyesha, unamfunza ujinga hii, ujinga ni hivi na hivi na hivi.
Wewe pana, wewe sikiza nikwambie.
Eh.
Kama hivyo ndio unafanya kazi yako, eh? Hata wewe umepotea.
Okay, wewe umefanya yako.
Wewe ndio ungemwambia hapana, hapa uchongee vizuri. Sasa wewe hapa tena ni kuanza kumdefend, hata wewe ni kuchapa mdomo kama silipasi tu. Unajua, wacha nikwambie. Na mimi nakwambia. Hata wewe hujaachana na huyu, hata wewe ni yangu. Wewe ni muyangi tu. Wacha nikwambie. Mtu aongei kwa sababu amepata akiwa na mdomo. Eti sasa kwa sababu kuna mdomo ya kuongea, wewe unaweza ongea kitu. Kwanza fikiria ile kitu unaongea. Msiwe mnachapa mdomo kama silipasi, kama silipasi tu na hamjui nini mnaongea. Saa hii huyu kijana aliponiambia yale maneno, ungemwambia hapana. Hii hapo umevuka mipaka. Mimi ni mtu mkubwa. Eh? Kwake kiumri. Hata kama ningekuwa nimefanya nini, yeye angesema yenyewe huyu mtu maybe ni watu wazima wanaweza muendea. Lakini hii kitu Wewe hata anaweza kunyonga na hiyo kitu umevalia hapo kwa singo.
Sasa ni Ezekiel.
Sikizoni nimekaa hapa kwa mnyonge. Sasa utafikiria utafanya anything. Utafikiria utaniongelea vibaya baba ninataka.
Wewe nyamaza.
Nafikiri utanilipiga vile unanipiga.
Sikiza bana. Kwa sababu hakuna mchungaji hapa na siongea na yeye. Sitaki arudi hapa apate kama mimi naendelea kupishana na kitu kingine.
Nani anabishana naye?
Haitoshi.
Si mimi nimenyamaza. Nani anabishana naye?
Ngoja nyamaza kupe hii.
Nani anabishana naye?
We ni kama kupe. Unaenda tu ukinyonya damu tu.
Nimenyonya yako. Mimi nimenyonya yako papa.
Nyamaza kupe hii. Unaangalia kama robot.
Kuna madharau bro, kuna madharau, acha madharau.
Wacha nikwambie.
Acha madharau. Sasa matusi hiyo matusi ni kazi gani? Kupe, mara ho robot. Hizo ni nini?
Hasa ndio mtu anasema ni mzee anafikiri.
Sikiza. Yeah?
Kutumia ngumi, kutumia matusi, kutumia vita. Alafu unajiita gentleman. Unajiita mtu mzima.
Yenyewe Pastor Ezekiel sikuwa na ubaya nawe, lakini sasa hii mambo umeharibu maneno.
Wewe fanya hivi. Huyu mtu sitaendelea kuongea na yeye.
But sasa kumuumiza
Kwa sababu wacha na huyu hata kuna kitu leo unaniambia. Sitaki tena kuendelea kuongea tu hapa.
kumaanisha wewe ndio, so wewe ndio ulituma hao vijana wakuje kumtaka.
Wewe wacha nini naye?
Wewe
Nakuuliza swali.
Huyu mtu.
ngojea polisi. You think it's over?
Ah,
Nyamaza.
You think it's over, sio?
bwana Ezekiel, acha madharau bwana.
Ngojea polisi.
Wewe wachana hiyo ujinga yako.
Acha madharau.
You'll have to pay for this.
Ng'ombe hii.
Utalipia hii. Utalipia. Utalipia for this. Na usiniite ng'ombe tena.
Naona
Usiniite ng'ombe tena. Haujui siri yenye niko nazo.
Wewe.
Haujui siri yenye nimekuwekea yeye.
Utajiweka mpaka lini? Mimi nitakufinya.
Ni venye sitaki ku get back into this.
Mimi nitakufinya.
Mimi nilikuwa nimeachana na hii life yako.
Mtu mjinga.
Wewe ndio mjinga, wewe ndio mjinga lakini hujielewi.
Wewe nganyamaza.
hapana, hapana.
Nimekwambia usione nimekaa hapa chini uanze kufikiria ati that mimi nimekuwa hapa mimi.
Kai. Kai. Ni nini mbaya na wewe?
So wana fight with you. Unataka kupigana na mimi?
Ni nini nakusumbua?
Hata kama nimeumia mimi nitajikaza.
Ni nini nakusumbua?
Okay, kama kuja kwa field.
Amadi.
Hii kitu ni nini?
Amadi.
Kuja kwa field tupigane basi.
Nataka ikufie kwa mikono yangu. Hii ametuma akufie kwa mikono yangu.
Kuja kwa field tupigane. Uone kama utakuwa proud.
Sikia.
Mnaumizana bure hapa.
Sikia. Hii mtu amerogwa. Angalia vile anatoa macho kama ile gari ya Puchoti.
Wewe ndio umeniroga.
Acha madharau bro. Acha madharau. Kuna madharau.
Hata wewe hata unafaa upewe dawa.
Acha madharau. Acha madharau.
Unaangalia ni kama stupid robot hii.
Wewe mshenzi wewe. Wewe ni mshenzi.
Natoa macho kama
Sasa kumtusi itasaidia na nini?
Oya. Sitaki kulea mikono zangu kwako.
nyamaza nungu nungu hii.
Kwa hivi vitu zote zimerekodiwa na zitatumika kwako.
Amadi naye nakwambia umeumia bwana. Wacha kubishana naye. Sasa unaona nini? Ulienda kuripoti?
Nilikuwa nataka evidence, nilikuwa nataka hii. Hao vijana vyako vya lambu, mimi sikurecord anything. All I wanted is this. Sasa nimetoka kwa hospitali, niko na doctor's report. I have this footage. Itatumika. Sijamfanyia chochote.
Ai.
Sikutaka win case.
Na sasa venye ulikuwa unaenda huko peke yako kubisha. Wewe unafikiria angekufanyia, ulikuwa na evidence gani na huko na mimi?
Hapo ni hasira ndo zilinipeleka huko.
Sasa hasira hasara.
Si nilitoka huko, si nilitoka.
Ndakwambia na kama ungempata ndani.
After pull back in my senses.
Kama ungempata ndani.
Si tungepigana na yeye vile anataka.
Ukuwa umeumia hivi.
Je. Yeah, I get it. Cool. Please, this video, unitumie this video. All I wanted ni hii. Nguo zangu za nilitakiwa na ziko kwa nyumba. Laptop ndio hii hapa ya best yangu. Lazima atarefund, atalipia hilo. Bili yote za hospitali lazima atakata for.
Lakini mimi ningekuwa advice. Uende tu karao kenye atakwambia ndo uta go for.
Yeah, si ndio nataka kwenda. Si ndio nataka kufanya. Na leo mimi natembea na vitu tu zina.
Ulisema ile peni ya beshte yako?
Sasa mimi nitampelekea kitu inafanana hivi. Nitaanza kumuelezea aje.
Hizo lakini. Hizo bro. Sawa.
Sio. Keep the video for me.
Sasa, can I have your phone? Guys, labda mtu advice. Mimi sina kitu ya kusema. One Kenya, one love.